Siku ya 19 leo ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2022, ikiwa ni kila siku asubuhi ninakuletea magazeti katika kurasa za mbele, na jina langu naitwa Abdallah Juma. Ninaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema maswali lukuki moto masokoni, wadau wahoji kwa nini matukio hayo yamekuwa yakijirudia nyakati za usiku na sababu za kushindwa kuuzima wala kuwapata wahusika. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. CCM yaweka kiporo mchujo wa uspika. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Mrithi wa Maalim Seif ACT Januari 29. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Meseji za Mbowe Luteni Urio za tajwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Utani wa Wapare kula ugali kwa picha ya samaki. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, mbivu mbichi uspika CCM, kitendawili wagombea kutenguliwa leo, chekecheo kuchuja waombaji 71 hadi 3. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2. Sugu sasa apigia debe wa Tanzania chanjo ya corona. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Mkewe Sabaya asema nitahakikisha mume wangu anakuwa huru. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mayele atishia mastraika mbio za kiatu. Habari hiyo pia ipo katika gazeti la Nipashe. Mtazamaji, naachana na gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, serikali ya bana wakaguzi wa ndani fedha za miradi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Kasi matukio unyanyasaji kingono watoto inatisha. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8. Duni Masudi mmoja kumrithi Maalim Seif. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais afanya uteuzi TRA balozi Australia. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 18. Machinga atoa kauli moto mchikichini. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2. Ole Sabaya adai mashahidi wa jamhuri waongo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa, wanaotaka kumrithi Ndugai matumbo joto. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais Samia afanya uteuzi mwingine. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2. Uingereza yatuma silaha kuilinda Ukraine. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19. Tetemeko la tishia mkoa wa Dodoma. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Wafanya biashara sekta ndogo ya mafuta wafundwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kamata gazeti la Uhuru, kweli daima. Rais Dr. Mwinyi azidi kuipaisha Zanzibar, ashusha utiaji saini wa miradi mkubwa ya uwekezaji baina ya serikali na ufalme za Kiarabu. Hoteli za nyota 5 kujengwa, nyumba zenye hadhi ya juu ili kuvutia soko la utalii visiwani humo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2. Sababu za mauaji ya kifamilia nchini zatajwa. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Uhuru. RC Makara awatuliza machinga mchikichini. Habari hiyo pia inapatikana katika gazeti la Uhuru. Mageuzi sekta ya kilimo mifugo ya waibua wadau. Habari hiyo pia inapatikana katika gazeti la Uhuru. Dowuta yapongeza mabadiliko bandarini. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Uhuru. Mtazamaji, na achana na gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa, Rais Samia alipa msukumo suala la anwani za makazi sasa kutekelezwa ndani ya miezi 5 badala ya miaka 5. Ni kuhakikisha kila mtaa unapewa jina na nyumba zinapewa namba. Itasaidia kuwezesha biashara, mtandao pamoja na huduma zingine za kijamii. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Umezitaka hospitali za rufaa mikoa kuboresha huduma. Habari hiyo pia ipo katika gazeti la Jamvi la Habari. Wazazi wasiopeleka watoto shule kukamatwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5. Tetemeko la ardhi la zua taharuki Dodoma. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Sabaya aanza kujitetea akana uwepo eneo la tukio. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Mtazamaji, Na hitimisha hivyo kupitia magazeti ya leo, nikihitimisha na gazeti la Jamvi la Habari. Kila siku na kuhakikishia nitakuwa nakuletea magazeti kupitia kurasa za mbele. Cha kufanya tu wewe niendelea kufuatilia Ngasa Online TV. Pia kama huja subscribe basi subscribe hapo pamoja na kubonyeza kikengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification ya habari mpya inapowekwa. Jina langu ni Abdallah Juma, tukutane wakati mwingine.